Mtazamaji, na sasa wacha tukupatie makala yetu ya kila juma ambayo yanaangazia teknolojia na mawasiliano, Teknohama.
Baada ya kupata stashahada yake katika somo la kilimo, kama vijana wengine, alikuwa na matumaini ya kupata ajira na kupata mshahara mkubwa. Hayo yalisalia ndoto baada ya safari ndefu ya kutafuta ajira pasi na mafanikio. Mwishowe akaona heri atafute mbinu ya kujiajiri kuliko kutarajia ajira rasmi. Hapo ndipo aliwazia kuvumbua mashini ya kusindika miwa na kutengeneza sharubati, kwa kuwa mashini kama hizo zilizokuwa madukani zilikuwa ghali, chache na hangeweza kumiliki. Akaamua kujitengenezea mashini yake licha ya kuwa hakuwa na ujuzi wowote wa kiufundi. Akaja na mchoro wa wazo la mashini yake na jinsi alivyotaka ifanye kazi kabla ya kuwatafuta mafundi wa vyuma wa jua kali, nao wakafuata maagizo yake na kutengeneza mashini ya Keimega isiyotumia kawi yoyote.
Kuja na idea ya kuunda machine hiyo, tukagoogle hiyo picture yenyewe kwa YouTube tukaiona, alafu tukakuja na hiyo design yenyewe tukapatia jua kali fundi.
Changamoto iliyojitokeza baada ya kuikamilisha mashini hii ni kuwa katika eneo la magharibi anakofanyia biashara yake, miwa hukuzwa kwa wingi, hivyo kupunguza idadi ya wanunuzi, maana miwa hupatikana bila malipo. Akaamua kubuni viambata zaidi vya kuongeza kwenye sharubati yake ili kuvutia wanunuzi na kuifanya pia iwe tiba ya maradhi mbalimbali.
Watu wengi wana prefer kwenda kukula tu miwa kuchew, lakini hawakuwa wanatambua ile umuhimu ya juice ya miwa. Sasa hii juice naongeza ginger na tangawizi majorly. Then kulingana na customer venye anataka, naongeza beetroot na aloe vera, alafu na hiyo kitunguu saumu na turmeric.
Sasa amekuwa maarufu huku wateja wakimwandama kila apitapo na kuathiri mauzo ya vinywaji madukani, kando na wengi kuisifia sharubati hii kwa kuwa ni tiba mjarabu kwa maradhi mengi.
Mostly watu wanapenda juice yangu sababu juice yangu ni natural. As in sasa hiyo ginger ni natural, lemon ni natural, alafu tangawizi tena ni natural, miwa yenyewe tena ni natural. Siongezi maji, siongezi any preservative.
Akipita soda zinaacha kununuliwa mpaka aende.
Nilikuwa nakimbilia soda hapa hivi, nikasema hapana, hii ndio soda ambaye ina matibabu pia ndani yake. Maanake iko na tangawizi na kitunguu saumu, alafu ni kitu ambaye ni original kabisa, unaona vile kinatengenezwa, so kinaridhisha kabisa.
Kutokana na kuwa wanunuzi wamekuwa wengi kuliko kiwango anachozalisha, ana mpango wa kuiboresha mashini hiyo kuifanya iweze kutumia umeme na kufanya kazi kwa haraka.
Hata pesa naweza kuunda ikiwa kama kampuni. Jenga mashine mingi, naweka hata ya stima, then sasa na employ sasa watu wa kufanya nini? Wa kufinya tu ikisupply.
Kutokana na ubunifu wa kijana huyu, sasa anaweza kusindika miwa na kutengeneza sharubati yenye manufaa ya kiafya kando na kujiajiri kibinafsi. Willy Lusigeni nikiripotia KTN News, makala ya Teknohama.